Unaiona ile spirit ya kushinda dhidi ya Dodoma Jiji inaenda kujirudia leo akiwa ugenini?
Tukumbuke mwalimu wa Coastal Union ashaikuwa ni mwalimu wa Fountain Gate.
Kipi kimebadilika msimu huu? Ni mapema sana kusema kwamba Yanga imeshuka kiwango ama
Sio tu kwamba Yanga walizidiwa, hapa unaweza ukamsifu Uchizi Vunga, sijui unanielewa Kayuga. Yeah, kweli.
UEFA imerudi kwa kishindo.
Yeah, sahihi.
Jana watu wameokota sana magoli ya.
Na mimi leo naondoka kama Victor Gyökeres.
Victor Gyökeres.
Yeah, kama nani?
Utaondoka kama Diego Simeone jana kalia. Yes, ni siku nyingine tena tumekutana hapa hapa ndani ya FGA TV. Nikukaribishe mtazamaji wa FGA TV ndani ya kipindi chako pendwa cha Sport Recap. Mimi ni Neema Kayugwa, kama kawaida nitakuwa hapa kwa ajili ya kukujuza yale yote ya kimichezo ambayo unahitaji kuyafahamu, lakini sitakuwa peke yangu, nitakuwa na Captain Jackie Musha ambaye siku zote pia yuko hapa kwa ajili ya kukupa uchambuzi kiundani zaidi, na kubwa zaidi kwenye upande wa kitaifa hii leo tunaenda kuiangazia NBC Premier League ambayo inarejea kwa siku ya leo, michezo mbalimbali kupigwa, lakini pia tutapita na taarifa ya Yanga kuruhusu mashabiki wake kuingia bure Benjamin Mkapa kwenye mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kimataifa zaidi tutaenda kuangazia usiku wa UEFA ambao kwa siku ya jana mechi mbalimbali na kubwa zimepigwa. Endelea kusalia nasi, tunarejea muda si mrefu. Yes, tumerejea tena mtazamaji wa FGA TV, na kama nilivyokujuza hapo mwanzo nitakuwa na Captain Joakim Mushi ambaye yuko hapa na leo bwana, kwa ajili ya habari nzito ambazo tuko nazo. Mushi kaamua sikuache hivi hivi, kavaa miwani ambayo atahakikisha akikuchambulia basi unasikia na unatizama vizuri. Joakim Mushi, leo umenisurprise.
Kwa nini Kayuga?
Unauma macho?
Macho yanasumbua sumbua, maana unajua Uswahilini tunavyoishi, yani watu wanawasha tu sijui unanielewa. Kwa hiyo kuna muda macho yanasumbua, ila madaktari wameniambia nisizoe kuvaa miwani.
Hapo nimekuelewa kabisa.
Naam.
Tukianza na taarifa zetu za hapa ndani kitaifa, tumeona NBC inarejea leo, ukiangalia mechi mbalimbali zinapigwa, lakini tukiangazia mechi kubwa ambayo kwa ukubwa wake tunataka tu Fountain Gate FC ikifanya mabadiliko, basi ni siku ya leo pia inaenda kucheza mchezo wake wa nne unakuwa mbele ya Coastal Union ambaye nao sio wazuri sana, hawajaanza vizuri, lakini nafasi ambao wapo, lakini haina uchezaji, kila timu imesajili, kwa hiyo wanahitaji kupata matokeo.
Sure. Naam. Sahihi. Naam.
Fountain ameshinda moja akapoteza michezo mitatu.
Naam.
Unaiona ile spirit ya kushinda dhidi ya Dodoma Jiji inaenda kujirudia leo akiwa ugenini?
Cha kwanza utakuwa ni mchezo mgumu Kayugwa. Kwa maana gani nakwambia utakuwa mchezo mgumu? Kwa sababu tukumbuke mwalimu wa Coastal Union ashaikuwa ni mwalimu wa Fountain Gate. Hapa namzungumzia Mohamed Omar Muya. Kwa hiyo kuna baadhi ya mbinu anaweza kuwa anazijua na kuna baadhi ya wachezaji anawajua, japokuwa wengi hawapo, lakini kuna ile falsafa ambayo yeye mwenyewe atakuwa anajua kabisa Fountain Gate falsafa yao watakuwa.
Hawapo.
Sio kwamba tuseme ndio silaha ya Coast kuwafunga Fountain Gate, hapana. Tunaona Fountain Gate FC mechi iliyopita dhidi ya Dodoma Jiji, uwezo ambao walionyesha baada ya wachezaji wao vibali vyao kukamilika. Unaweza kumzungumzia bwana mdogo kama Juma Isa Bushiri ambaye alikuwa man of the match. Kwa hiyo Fountain Gate pia na wenyewe sasa hivi wana timu nzuri, kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu, japokuwa Coastal Union akiwa Mkwakwani haijakuwa mechi rahisi.
Coastal Union akiwa nyumbani kweli haijawahi kuwa mechi rahisi, lakini kwa msimu wa uliopita hakucheza asilimia, yani tuseme 90 kwenye ule uwanja. Baada ya kufungiwa akaenda Arusha kutumia uwanja wake kama ni wa nyumbani.
Naam.
Sasa hivi anarudi uwanja wake wa nyumbani kwenye hii michezo.
Naam.
Tuombe kile kiwanja kiendelee kuwa katika hali nzuri, kwa sababu kila kitu ambacho sasa hivi nimekielewa kwa TFF, kiwanja kikiwa na kasoro kidogo tu basi kinafungiwa ili kifanyiwe marekebisho.
Naam.
Unaiona Coastal nayo ikienda kubadilika kutokana na mwaka jana kumaliza kwenye nafasi sio nzuri na aina ya wachezaji na mwalimu uliomtaja hapo.
Naam.
Leo uwanja wa nyumbani anaenda afanye kitu gani ili aweze kuwa na matokeo mazuri, kwa sababu unaweza ukaa nyumbani Mushi na usifanye vizuri ama ukafanya vizuri.
Naam. Ya, uzuri Mohamed Muya amekuwa ni mwalimu ambaye anausudu sana mpira uchezwe na Fountain Gate na wao na mwalimu wao Raiza pamoja na Abubakar Ali pia ni waumini wa mpira tucheze. Kwa hiyo itakuwa ni game ngumu, atayefanya mistake anaweza akaadhibiwa, kwa maana ukitaka kuangalia kikosi cha Coastal Union wachezaji baadhi washaondoka.
Mechi ambazo zinakuja kwa upande wa Fountain Gate FC ni kama fainali. Mushi amewapa uhakika kushinda game hii kwa sababu ule uhitaji ambao wako nao Fountain Gate.
Naam.
Tuiangazie Yanga ambayo kwa siku ya hivi karibuni imecheza mchezo wake ukapoteza ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini baada ya jana kukaa na waandishi wa habari, afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe amesema kwamba mechi inayokuja mashabiki wataingia bure.
Mm.
Lakini tuongee kidogo kabla tujaenda kuliongelea hili swala.
Naam.
Yanga msimu wa mwaka jana kwenye ligi ya mabingwa Afrika barani Afrika alifanya vizuri sana kwenye mechi za ugenini.
Mm.
Kipi kimebadilika msimu huu? Ni mapema sana kusema kwamba Yanga imeshuka kiwango ama wachezaji bado hawajajipata?
Huwezi sema Yanga ameshuka kiwango kwa Yugwa, kwa maana ukitaka kuangalia Yanga msimu huu wameingiza takriban wachezaji 6 au 5 wapya. Ni wachezaji ambao wanahitaji muda kusoma falsafa za Yanga, Yanga wanahitaji vipi, staili yao wachezaji iko vipi. Kwa hiyo mimi naona ni mapema, lakini Yanga bado wana timu nzuri na Yanga ni moja ya klabu ambayo mimi kwa imani yangu naamini watavuka kwenda group stage.
2016 Yanga alicheza na TP Mazembe akaingiza mashabiki bure, lakini akapoteza.
Naam. Naam. Sasa akapotea sahihi.
Imekuja 2023 dhidi ya USM Alger akaingiza mashabiki bure akapoteza bao 2-1.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi mashabiki wanaingia bure.
Naam.
Ile historia inaenda kujirudia ama Yanga kuna kitu ambacho anahitaji support kutoka kwa mashabiki ili waende kuweka nguvu sana kwa sababu ya uhitaji wa mchezo?
Kwanza umemtaja TP Mazembe, ni moja ya vilabu bora barani Afrika kwa kipindi chake ambacho sisi wote tunajua. Umemtaja MC Alger, ni moja ya vilabu bora barani Afrika, nadhani unajua ubora wao. Lakini leo hii Yanga anaenda kucheza na Silver Striker kutoka Malawi. Sio timu kubwa sana wala sio timu kubwa tishio, sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi naamini Yanga kwa kufanya wachezaji kuingia bora. Alafu uzuri, labda nikukumbushe kitu kidogo, hiyo ya TP Mazembe, mimi mwenyewe nilikuwa uwanjani katika wale mashabiki ambao waliingia bure na mimi nilikuwepo siku hiyo. Kwa hiyo nilinufaika nao, lakini kuna wakati ilikuwa ni kama kero, kwa sababu washabiki walijaa pale, ikabidi sasa askari watumie mabomu ya machozi ili mradi wafanyaje kutawanya watu, kwa sababu kuna mageti yalivunjwa.
Kwa hiyo ulinufaika na mpango wa Yanga. Kutawanya watu waondoke.
Lakini kwa huu mchezo Yanga dhidi ya Silver Striker, mimi naona Yanga wanaenda kupata ushindi. Kwa maana gani? Tukumbuke ulikuwa ni msimu wa 23 22, Yanga walikuwa wanahitaji ushindi wa goli 4 ili kuvuka kwenda CR Belouizdad.
Belouizdad,
Kwa hiyo unaona kabisa Yanga wakihitaji jambo lao kwa River Striker, sioni kama wanaweza kuwazuia Yanga. Yeah.
Mchezo uliopita walikuwa wahitaji jambo lao mpaka waje kuhitaji. Unajua, anza vizuri ili umalize vizuri.
Sasa hii hiyo.
Ukianza vibaya kuna mawili, umalize vizuri ama uendeleze kumaliza vibaya.
Naam. Tukumbuke Yanga walikuwa ugenini na Malawi, sio kama ni wabaya, sijui unanielewa. Kama leo hii tunamzungumzia mwalimu msaidizi ama ambaye kaimu kocha wa Yanga ni Malawi, Patrick Mabedi. Kwa hiyo unaona kabisa ni taifa ambalo sisi wenyewe tunajifunza baadhi ya vitu kutoka kwao, ndio maana tunafanyaje, tunachukua walimu kutoka kwao. Kwa hiyo Yanga kwenda kupoteza kule, unaona pia alipoteza kwa goli moja, lakini sio tu kwamba Yanga walizidiwa. Hapa unaweza ukamsifu Uchizi Vunga, sijui unanielewa Kayuga, ambaye ndo alibadilisha hali ya hewa kwenye wachezaji wa Yanga. Kwa hiyo mimi naamini Yanga kupoteza Malawi sio kwamba walikuwa wazembe, kule ni ugenini na tunajua ligi za Afrika, wewe shinda kwako hivyo Kayuga.
Na mimi nishinde kwangu. Shinda kwako na mimi nishinde kwako. Tunamaliza hivyo na tunatamatisha taarifa za hapa ndani kimataifa. Yanga wajipange vizuri, lakini kwa Fountain Gate FC nao wajipange vizuri kwenye upande wa NBC Premier League. Taarifa ya Yanga pamoja na Fountain Gate na tutamatishia taarifa zetu, na sasa tunaenda kwenye upande wa kimataifa. Joake Mushi, kimataifa kwa moto. UEFA imerudi kwa kishindo.
Kwa yeah, sasa hivi sisi najiuliza, sijui wachezaji walikuwa wamechoka, baadhi ambao walitoka kwenye majukumu ya timu za taifa, kwa maana ukiangalia vipigo ni 6, 7, 4, 5, kwa mpaka unajiuliza.
Jana watu wameokota sana magoli yani. Jana magoli yameokotwa.
Alafu ni timu kubwa ambazo pia zimepokea vipigo hivyo, sijui unaelewa.
Sana.
Timu kama Olympiacos dhidi ya Barcelona kala goli 6-1, sijui unaelewa. Timu kama Atletico Madrid ambayo ilikuwa siamini kala miguu minne ya stuli, sijui unanielewa. Tunakuja kwa timu kama Bayer Leverkusen ambayo Alonso ilikuwa ni timu tishio barani Ulaya, kafa goli 7.
Sana.
Mpaka unajiuliza shida ilikuwa wapi?
Unajiuliza shida ilikuwa ni wapi?
Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni usiku wa
Kwenye upande wa jana usiku wa UEFA, natamani kuzitizama mechi mbili.
Naam.
Mechi ni nyingi zilicheza.
Sahihi karibu.
City alishinda, wewe unaongelea ni mechi nyingi.
Sahihi karibu.
Tumwangalie Arsenal pamoja na Atletico Madrid ambao watu walikuwa wanasema timu hizi zinakutana zote zikiwa zina defense nzuri, lakini Arsenal msimu huu imedhihirisha kwamba wana kitu ambacho wanakihitaji.
Naam. Sure. Sure.
Game ya jana ulitazama vipi na ulitegemea mpaka half time wanaenda bado milango migumu, lakini
Bila Omari Omari.
kipindi cha pili kinarudi, Arsenal nadhani walienda kukaa vizuri kwenye chumba cha kubadilisha nguo, wakajiuliza kipi tukifanye, na wakarudi wakiwa na spirit, mabao 4 mtungi.
Naam. Naam. Nadhani hata kipindi kilichopita Kayugo nilikwambia mimi naondoka na Arsenal. Kwa maana gani? Defense line siku zote ukiwa na defense line nzuri hiyo inakupa ubingwa, na ukiwa na striker nzuri hiyo inakupa magoli. Ni kitu ambacho wanakifanya Arsenal. Angalia, ulikuwa ni mchezo mgumu, lakini mimi naweza kumsifu Mikel Arteta, alikaa akaisoma game akajua mapungufu yako wapi. Unaona Arsenal walikuja kipindi cha pili wakawa wanatumia mipira mirefu na ndio mipira ambayo iliwapa faida. Unamzungumzia mtu kama Victor Gyökeres, japokuwa watu wanajaji magoli yake ni bahati bahati, lakini goli ni goli.
Goli ni goli.
Sio, unaelewa Kayugo? Kwa sasa hii Kayugo.
Goli ni goli.
Lakini pia pongezi kubwa hutuacha kumsifu Martinelli, sijui unanielewa.
Arsenal ni wa moto.
Ya, na pia Gabriel pia hutuacha kuna kumsifia kwa sababu ni mlinzi, lakini sasa hivi anakuwa na namba nzuri, alafu ni mlinzi ambaye anaisaidia timu pale ambapo inahitaji msaada. Unajua kuna muda Kayugo unaweza kumsaidia mtu afu kumbe alikuwa anahitaji msaada.
Atletico Madrid na Diego Simeone walikosea wapi?
Ukitaka kuangalia wakina Koke naona kama ni age imeshaenda, sijui unanielewa, ni kama wanazidiwa, walikuwa wanazidiwa ubunifu eneo la katikati na kina Zubimendi, unaona kuna Declan Rice walikuwa wanacheza vile wanataka, wakina Martinelli upande wa pembeni. Kwa hiyo mimi naona age ndio iliwaangusha kidogo. Joe Alvarez alijaribu, lakini alikutana na ukuta mgumu akina Saliba, hakufua dafu. Kwa hiyo mimi naamini kilichoangusha Atletico ni eneo lao la katikati. Yeah.
Ule usemi wa kusema kwamba msimu huu Arsenal acheki na wowote, unauona kweli Arsenal akienda kuchukua kikombe chochote kwenye mashindano yote ambayo atashiriki?
Kayugwa, yani mimi lengo langu ama neno langu moja litakuwa ni hili. Arsenal asipopata majeraha, Arsenal ni hatari.
Arsenal ni hatari.
Na kinachoangusha Arsenal ni majeraha ya mara kwa mara kwa wachezaji wao. Yeah.
Twende kwa mtu ambaye kala 7.
Leverkusen nimeona toka ameondoka Alonso hili limekuwa tatizo kwa sababu alikuja Ten Hag lakini mechi tatu mechi nne wakamfukuza. Sasa hivi wana mwalimu mpya lakini bado kinachoangusha ni ule usajili waliofanya na yale yaani wale wachezaji ambao waliondoka kwenye kikosi chao, sijui unanielewa, kwa sababu walikuwa na mtu muhimu sana kama Florian Wirtz ambaye sasa hivi yupo Liverpool, wana mtu kama alikuwa Frimpong ambaye sasa hivi yupo Liverpool. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo Leverkusen kama pamemeguka, kwa hiyo kupata recovery ya wale wachezaji inahitaji muda, ndio kitu ambacho kiliwakuta. Pia na ile red card iliwachanganya, japokuwa na wenyewe PSG walipata red card lakini wakaonekana wao ni bora zaidi, bado wana vijana, kuna bwana mdogo Giselle Doué, unaona jinsi wanavyocheza, Ousmane Dembele uwezo wake, Kvaratskhelia unaona uwezo wake, kina Pacho, Nuno Mendes.
PSG na kafunga.
Kwa hiyo PSG ukikompea na Leverkusen unaona kabisa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ubora ndio uliamua matokeo.
Ubora uliamua matokeo ama ule uteteaji wa hili kombe, kwa sababu Leverkusen alikutana na bingwa mtetezi wa haya mashindano, kitu ambacho naweza nikaona sasa hivi pia PSG kuna namna wanaweka watu kwamba ili kombe bado tunalihitaji sasa hivi.
Sasa hii yeah. Sasa hii Kayugo, kwa maana gani PSG timu yao haijabomoka? Yaani wachezaji wengi waliochukua ubingwa wa Ulaya ni wale wale wakina Dembele, sijui unaelewa, Ashraf Hakimi, unamzungumza kama Nuno Mendes. Aliondoka pale sana sana ambaye alikuwa anategemea, mimi naweza nikasema tu ni Donnarumma ambaye sasa hivi yuko Man City golikipa. Lakini asilimia kubwa vijana ndio wale wale wakina Desire Doue, wakina Barcola. Kwa hiyo unaona PSG haijameguka sana. Kwa hiyo wakiamua jambo lao ndio kama yale yaliyotokea Bayer Leverkusen.
Yapo mengi ambayo tulihitaji kutaarifu na kukuhabarisha mtazamaji wa FGA TV, lakini muda wetu haututoshi. Endelea kufuatilia FGA TV na hapa tunafika tamati ya kipindi chetu cha Sport Recap. Ulikuwa nami Neema Kayuga, lakini Jackie Mushi alikuwa hapa kwa ajili ya kukujuza. Na jambo langu ni lile lile.
Yeah.
Mushi, unaondokaje leo?
Mimi leo naondoka kama Victor Gyökeres.
Victor Gyökeres.
Yeah.
Sawa, mimi sina la ziada.
Wewe unaondoka kama nani?
Mimi nitaondoka kama Diego Simeone. Jana kalia.
El Choro, kiburi sana.
Hey, sawa.
Yaani analia, mtu mzima, unajua mtu mzima akilia ujue kuna jambo.
Kuna jambo na jambo lenyewe jana kapokea vipigo 4. Hatuna la ziada, endelea kufuatilia FGA TV.